Hii ni UhondoTV na mimi ni Fadhili Komba. Kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Humphrey Polepole ameposti clip ya video akielezea kwamba watu wameruka ukuta na kuingia nyumbani kwa dada yake huko Bahari Beach. Na hii hapa ni clip ya video Humphrey Polepole akiongelea sakata hilo.
Ndugu zangu, hivi sasa ni saa 8 na dakika 21. Kwenye saa 5 usiku dada yetu, dada yangu mimi mkubwa, alimpigia simu mama yangu akamwambia kuna watu wameruka ukuta wameingia nyumbani kwake, anaishi huko Bahari Beach, na wakasogea mpaka kwenye nyumba wakamwambia wamefuata taarifa. Toka wakati huo saa 5 dada yangu simu yake haipokelewi. Tumejaribu kwenda pale nyumbani, watu wameona kuna magari, kuna Land Cruiser, kuna Noah ambazo zilikuwa maeneo ya nyumbani mpaka muda huo wa saa 5 na baadaye, na watu wengine ambao sio jamaa zangu, kwa sababu dada yangu anakaa peke yake, wanafungua geti la nyumbani kwa dada yangu, wanaingia ndani, wanatoka, baada ya muda tena wanarudi. Mimi nilitaka kusema mi sikai kwa dada yangu. Mimi sikai kwa dada yangu. Mimi niko Tanzania, na kama kuna mtu ananitafuta mimi, namba zangu zinapatikana. Unaweza kunitafuta au ukaniuliza. Nimekuwa nikizungumza na baadhi ya watu. Natoa rai, watu wanapokuwa wanaruka nyumba ya mtu ni trespassing, ni kuingia kwenye nyumba ya mtu mwingine kinyume cha sheria bila kufuata utaratibu. Hii sio nchi ambayo wote tumeifanyia kazi kubwa. Hiyo sio. Na nilisema mojawapo ya sababu ninajifeel very uncomfortable kuendelea kufanya kazi kwa mtindo huu ni matendo kama haya. Matendo kama haya. Mimi ni mtu wa Mungu na hofu ya Mungu, sikubaliani na matendo kama haya. Kwa hiyo nyinyi shikilieni dada yangu, wala msiwe na wasiwasi. Kesho nitafanya press conference. Ndio. Mshikilieni dada yangu, ila sasa nitataka kujua.
Jeshi la polisi limetoa taarifa kupitia kile kitu ambacho Humphrey Polepole ameposti kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ikidai kuwa watu wamevamia nyumbani kwa dada yake huko Bahari Beach. Sasa hii hapa taarifa kutokea Jeshi la Polisi Tanzania. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na wananchi na vyombo vingine vya dola linaendelea kuimarisha usalama jijini na kwa ujumla Dar es Salaam ipo shwari. Hata hivyo, Jeshi la Polisi Dar es Salaam jana tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2025 ziliona taarifa katika mitandao ya kijamii kutoka kwa mtu aliyejitambulisha kuwa ni Humphrey Polepole akieleza juu ya watu kuruka ukuta maeneo ya Bahari Beach Kinondoni na kumchukua dada yake aliyefahamika baadaye kwa jina la Christian Hezron Polepole Kinyangazi mwenye umri wa miaka 52 wa Bahari Beach mtaa wa Katumba, ambaye baadaye leo tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2025 dada huyo alifika katika kituo cha polisi Kawe na kutoa taarifa zinazohusiana na yeye kuchukuliwa na watu ambao hakuwafahamu na baadaye walimrudisha nyumbani kwake jana hiyo hiyo. Jeshi la polisi linachunguza taarifa zote kuhusiana na jambo hilo kwa hatua zaidi za kisheria. Imetolewa na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na wananchi, lakini pia vyombo vingine vya dola ambavyo vina mamlaka ya kisheria, jeshi linaendelea kuimarisha usalama katika jiji la Dar es Salaam. Na kwa ujumla Dar es Salaam ipo shwari. Hata hivyo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam jana tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2025 iliziona taarifa katika mitandao ya kijamii kutoka kwa mtu aliyejitambulisha kwa jina la Humphrey Polepole akieleza juu ya watu kuruka ukuta maeneo ya Bahari Beach Kinondoni na kumchukua dada yake ambaye baadaye dada huyo alikuja kufahamika kwa jina la Christina Hezron Polepole Kinyangazi ambaye ana umri wa miaka 52, mkazi wa Bahari Beach, mtaa wa Kitumba ulio katika wilaya ya Kinondoni. Baadaye dada huyo leo tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2025 alifika yeye mwenyewe kwenye kituo cha polisi cha Kawe ambacho kipo Kinondoni na kutoa taarifa kuwa jana majira ya saa 5 alichukuliwa na watu ambao hakuwafahamu na ambaye baada ya kumchukua kwa muda mfupi walimrudisha nyumbani kwake. Jana hiyo hiyo, baada ya kupokelewa taarifa hii kutoka kwa dada Christina Polepole pale kwenye kituo cha polisi cha Kawe, jalada limefunguliwa kuhusiana na taarifa ambazo amezitoa kwenye kituo kile, na jeshi linafanya uchunguzi kwa hatua zaidi za kisheria.